Lakini niseme ni kitu kizuri ambacho ni mwanzo mzuri, kwa sababu kwa wapambanaji walio wengi, ili watu watiwe moyo na nini, mtu lazima watu wa participate. Hiyo huwezi kupinga, hata kama mtu ana mapesa na manini, lakini watu waelewe tu kwamba watu wanavyoshiriki jambo manake wameguswa. Kwa hiyo mimi niseme tuwapuuze wala ambao wanakatisha tamaa. Kwa mfano, nimesikitika sana kumwona mtu anaona kama kinachofanyika ni ujinga fulani, lakini tumpuze tunafikiri. Kitu ambacho inachangia Damaria ni kwamba tuendelee kuhamasisha watu wachangie, na huu ni mwanzo. CCM hawezi kupenda kwa sababu kwa nchi za wenzetu kuchangia jambo ni kitu cha kawaida tu, sio kwamba eti mtu hana, lakini ile ni watu walivyoguswa moyoni kwamba watu wanavyoshiriki ndo mtu anapata nguvu, anajua okay, kumbe kuna support ya watu napata, kumbe watu wananipenda, kumbe watu wanajali. Kwa hiyo hii ni nguvu moja, ni fuel moja kubwa ambayo kwa watu ambao wako madarakani hawezi yani hichi kitu lazima akipinge kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo lakini kitu ambacho mimi labda ningekisisitiza zaidi ni kwamba tuendelee kuhamasisha watu, watu wachangie, na huu sio isiwe mwisho, hata kwenye mambo ya kampeni na nini. Hivyo ndio vitu ambavyo CCM anaona kama hivi vikifanikiwa, manake huu utakuwa ni mwanzo, labda mtu anataka kugombea, tuna kijana kabisa na moyo lakini hawezi, tunamsupport. Hivi ndio vitu ambavyo watu ambao wako madarakani kabla Maria anaibua kitu ambacho watu walikuwa hawakijui wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu kizuri, na pia ni vizuri kupeana mrejesho, hata ukiposti kwenye Twitter tunakuwa tunaona okay, tumefikia hapa, imefikia kiwango fulani. Na Lissu tu hahitaji gari. Kwa mtu ambao umekaa na watu ambao na vitu special kama Lissu, Lissu anahitaji vitu vingi sana, lakini la gari watu wanaona wanafikiria. Niko kwa mtazamo wangu, tuendelee kuhamasisha watu, watu wachangie, lakini kikubwa tusikate tamaa. Watu wa namna hiyo hapo, na mtu akikukatisha tamaa, maanake kitu tunachofanya ni kizuri zaidi. Ukiona watu wanasupport kitu 100%, hakuna mtu akupinga, maanake hicho kitu lazima ujiulize mara mbili mara tatu. Lakini ukiona watu wanapinga, maanake hicho kitu kina nguvu na kitakuja kuleta impact kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi kwa uchache naomba nichangie hapo, lakini na appreciate sana kinachofanyika, ni kitu kizuri. Lazima kwa mtu mwenye akili timamu ambaye anaona kwamba kuna kitu kinaweza kutokea kikubwa, lazima kipinge kwa nguvu zote, lakini kwa sababu hiki tunaamini kina Mungu ndani yake, kwa lazima kitaenda tu, hata kama sio leo, lakini naamini kuna siku tutakuja kusherehekea ushindi pamoja. Asante.